We hiyo mwelekeze, mwambie yani hapo, mwambie bila ya 10 na dala hapo haitoki hapo. Shilingi 15 poa, kisela tunaishi. Baridi.
Simu.
Wachi kuchamba yani. Muda wote unachamba tu.
Yaani ndio shida nkanagameta. Yaani wewe kabila ugomvi. Kwani mimi kuongea tu una shida gani bwana? Kwani kimya nikikaa naye? Kama tuko vitani bwana.
Sikiliza, acha mapepe hapo wenyewe, mimi sijakuita leo, sitaki mambo mengi. Mimi kuna mchongo nataka kukupa.
Mchongo.
Sio mchongo wa hela, lakini mimi nikikuelekeza wewe, mimi nakuelekeza wewe kama mdogo wangu, stendia yani maana yake.
Ndio shida yani kaka. Mchongo gani?
Mchongo wenyewe sio mchongo mwingine. Hapo nategemea nitaongelea nini, ni kuhusiana na mamako mdogo.
Zayo.
Hasa nani mwingine?
Stori ni hizo hizo tu. Ambaga stori za hela, stori za kwenda wapi mbele huko.
Wewe mbele una roho mdogo wetu au unaongea ongea tu?
Oh, na wewe nipe kazi.
Kujitoa unaweza?
Nipe kazi bwana.
Unaweza kujitoa?
Kujitoa kivipi?
Kujitoa, sema kama kujitoa unaweza, watu wakufanya utoboe.
Hebu achana na hapa mkutoa.
Sikiliza sasa. Mimi yule pale Zai ana vipindi vyangu kibao yule mchumba.
Ya somo gani?
Unaona nakuelekeza unachamba.
Sasa umesema vipindi, sijakuelewa vya somo gani? Vipindi vipi yani?
Ana vipengele vyangu.
Vipengele.
Nataka sasa yule pale umstendie, yani wewe unamfuatilia fuatilia, si unajua? Akienda sokoni unaye. Si unajua?
Hapo ningesomewa askari.
Wewe si mbea mwenyewe unachamba chamba muda wote, uaskari unauweza. Sokoni unaenda naye, nisikilize, acha kuchamba, nisikilize nimalize. Sokoni umeenda naye. Karudi mtaani upo naye. Kaenda wapi upo naye. Si unanielewa?
Nipo naye hadi chooni.
Baridi.
Niende naye?
Nenda naye.
Naenda na vitu vyangu.
Alafu sasa siku mimi nikukute.
Umesema
siku nikukute chooni upo naye.
Unajua bwana mimi unajua kujielezea uwezi. Sema nenda naye vitu vyake vya maana, so nenda hadi chooni. Nitaenda naye chooni kweli.
Poa, wewe nenda naye kama unaweza kwenda naye, nenda naye.
Kama ndivyo nakuheshimu. Nishamfuatilia fuatilia kama hivi.
Aya, baridi. Ukishamfuatilia. Mimi yule pale sitaki. Yaani mimi nishakwambia na vipindi vyangu. Kuna vitu vingine siwezi kukuelekeza.
Sasa utashinda kuja kunielekeza kama vipindi vyake nikavunja nikaka break. Wewe nielekeze tu vitu vingine nielewe.
Mbona unachamba wewe? Kwa hiyo stendi hapo, zingatia.
Wewe makofi yako bana, huwezi kuongea niongee kistaarabu nielekeze. Mambo kupiga piga makofi mimi nitaondoka bana.
Sikiliza, mimi nishamaliza. Wewe ushanielewa, mfuatilie kila anachokifanya njoo kuniambia. Alafu hakikisha mi story kabisa naoitaka ni swala zima la kuolewa kwa Zai. Yaani Zai asije akaolewa mimi sijui. Mimi mwenyewe hapa yenyewe na michongo yangu nataka nikaforce juu juu. Si unajua?
Kwa hiyo mimi pointi kubwa hapa nimfuatilie.
Ya.
Akishajua sehemu alipo niye kupa taarifa.
Yaani anachokifanya wewe nielekeze.
Sawa, ila kufanya vitu gani mikataba financial system. Mai kazi ya beja ni hata mazingira.
Sikiliza, simu unayo?
Simu sina, wewe nipiga na nini?
Kumbe simu unayo.
Alafu
nasahau, simu yako iko wapi?
Banki hizo tatizo.
Achana nayo kama hauna, nisije nikaila na yenyewe tena tukawa hatuwezi hata kuwasiliana. Zingatia.
Wewe nishazingatia. Kwa hiyo wewe mwenyewe zingatia vile vile.
Mimi taarifa za kuolewa zile kuolewa ndio sitaki.
So hizo mimi nakwambia zingatia maokoto, uelewe nini sasa?
Ah, mchongo wa maokoto. Sasa mdogo wangu kuhusiana na maokoto sikiliza. Maokoto si tutaishi kisela kigwani nini, si unajua?
Utaishi na nani? Wewe nielekeze bana maokoto nikia mikataba. Kama mikataba ya kuuana. Mikataba na kamdoli kwa mwezi nitakuwa nakupa hivi kwa ajili ya umbea. Si mbona mimi mbea sana mndani.
Unanikera mdogo wangu.
Eh?
Unanikera sasa. Baridi fitika. Fitika wewe, usichokelewa wewe nini hapa?
Usiniambie kama wewe sio chini.
Cheki suruali kama vile umebeba kinyesi.
We Makande. We mpaka saizi unalala kweli? Umekuja kulala hapo, umekuja kufanya kazi?
Nimekuja kufanya kazi boss.
Asa kwa nini mpaka saizi umelala? Au nani alinde geti? Alafu kwa nini umeacha geti wazi?
Geti sijui lilijifungua yenyewe.
Hilo geti linaweza kujifungua hilo?
Labda.
Kwa hiyo wewe naye kwa akili zako kabisa geti linaweza kujifungua lenyewe.
Hamna boss, tangia jana yani sijalala.
Kwa hiyo inahusika nini na kazi yako? Uliambiwa nani kwanza usilale? Uje kulala huko ofisini. Kama ulikuwa hutaki kazi ungesema.
Naweza bosi.
Asa siku ya kwanza unalala, hizo siku zingine. Afu geti umeacha wazi, umemwacha nani wazi?
Lakini bosi, kipindi nimelala hiyo nimefunga.
Kwa hiyo linajifungua lenyewe hilo geti?
Ndio maana nikakwambia labda limejifungua yenyewe.
Kwa hiyo hilo geti linajifungua lenyewe hilo?
Ndio.
Wewe kweli akili zako kweli chizi. Hilo geti linaweza kujifungua? Linaweza kujifungua?
Sijajua, labda.
Sikia. Kama umechoka kazi, kama huwezi kufanya kazi bora uache.
Mi bosi naweza kazi bwana.
Basi amka hapo kaende kwanza ufunge geti afu uende ukakae pale kwenye kiti chako, usijeje kulala hapa.
Sawa bosi yangu.
Ovyo. Hivi wewe una akili kweli? Simekwambia ukafunge geti.
Sawa sawa bosi, sawa.
Ovyo.
Bye.
Kwa shikamoo kaka.
Ah, za huko kutoka.
Ah, wewe acha tuko njiani ma. Kuna foleni ya tasha.
Tangu ulivyoniambia unatoka mpaka sasa hivi umechelewa.
Ndio hivyo, kuna foleni ndio maana nimechelewa. Umepika?
Eh, nishapika na nishakula.
Ah. Sawa. Afu kuna kitu nataka nikwambie. Maana hapa nimechoka, afu kuna kitu nataka nikwambie.
Nini cha kwani?
Kwema, ila sio kwema sana kwa sababu huyo mlinzi wako anachanganya.
Nafanya nini?
Kwa sababu eti nimekuja, mlango kaacha wazi. Kweli?
Sasa hivi?
Eh, sasa hivi. Yaani ndio kwanza siku ya kwanza, sijui hizo siku zingine itakuwaje. Wakati leo ndio kwanza siku ya kwanza.
Mpe muda nitaongea naye.
Haya, muongee naye maana.
Okay. Ndio jikoni hapa, fanya mpango wa msosi wa usiku.
Haya.
Da. Ndio kwanza siku ya kwanza hivi. Hivi kazi nitatoboa kweli? Da. Ah, ila tu anijikaze. Da. Hi. Kashamwambia nini? Da, kile kibindi kina mbaya. Ah. Imradi ni. Nakuja.
Wewe vipi mzee?
Poa tu bosi.
Unaambiwa unalala siku ya kwanza tu leo hii unalala sasa mzee saa 12 unalala hivyo vipi?
Bosi, jana sijalala, kwa hiyo leo shetani alinipitia.
Yaani shetani anakupitia. Na sisi tungepitiwa tungekuwa tunakaa hapa.
Yeah.
Mwache ujinga. Saa 12 unalala lala tu unalala lala tu afu unaacha geti wazi. Analinda nani?
Samahani bosi.
Ese mzee. Hapo umekuja kufanya kazi ya ulinzi, sio kulala. Wewe ni mlinzi, wewe ni nani?
Mlinzi.
Unatakiwa ufanye nini?
Nilinde yani pale sije.
Hayo mambo ya kulala lala hapa sitaki. Alafu unalala geti unaacha wazi, unamwachia nani?
Ile geti nilifunga na shangali.
Wewe mzee, patakushinda hapa.
Nisamehe bosi.
Cha ujinga. Isijirudie nikisikia.
Sawa.
Hem, nenda huko.
Na kufuata pale mtani wao na kugongea mlango saa 11 hii saa 11. Sio kosa na leo kazi kule.
Si unajua tena mambo ya uchovu nini?
Mambo ya uchovu vipi mjomba wangu jua anazingua.
Mimi nimechelewa kulala ndio maana. Mimi nimelala saa 7.
Bwana Karimu.
Ah, vipi?
Ah!
Ndio safari bwana.
Kalabamba.
Ndio safari au sio? Da. Kweli bwana, cheki kwanza uvuaka.
Nashuka hapo.
Kamzida taa pale. Kawaka kweli. Kwani basi anaenda wapi? Kama sielewi.
Si ndio ile issue niliyokuambia kwamba anasafiri anaenda South?
Kumbe ni serious?
Mimi mwenyewe nilikuwa siamini kwanza.
Wewe South Africa.
Africa.
Mimi sasa nasema South pale chini na kuchukua migogoro kumbe South. Acha ni utani wanangu. Ha.
Hapo kwenyewe nishapigia boda boda inakuja hapa.
Ah, Karimu acha ujinga bwana. South?
Subirieni kama mtaniona.
Da, sema mwanangu maisha kule washafanikiwa mpaka hapo. So maneto tena tushamsahau.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Uko kienda South mjomba wangu unapajua South wewe?
Eh.
Siongee mengi si akashia shida kwenda. Ah, sema mwanangu, hata hivyo mwanangu.
Kwani mlikuwa mnaenda?
Siko tunaingia bondeni, udu unazingua. Ile ushe mzigo mama ibo unapata tena unajua.
Acha kuongea sana basi tuwai bwana tunachelewa.
Au sema nini mwanangu, unamsikizia nini bwana?
Nasubiria boda boda.
Sasa sikizia boda ya kuitaita boda umekuwa ndewa haka bwana. Kachukua boda pale juu pale na boda wazuri.
Ah, basi subiri hapo. Kwani si mnaelekea Mabibo?
Eh.
Eh.
Tena chabu bwana kachukua boda boda hapo juu achana naye wewe.
Eh, halo.
Kashapokea dakika.
Au basi usije. Eh, natembea.
Hadi sasa. Ah, twende basi.
Bwana mbali wapi?
Mabibo.
Tuondoke.
Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti naziona, sikufichi Mungu wangu anakuona. Sawa moyo wangu, ila umeniumiza, umejua kucheza na akili yangu, umejua kusumbua moyo wangu. Sawa sawa, akili yangu umeidumaza, umecheza, umejua kucheza. Sawa